Tuangalie mambo haya saba. Yako mengi lakini ni ya muhimu. Ikiwa hapa tutakuwa na watu wanasema mimi ni mwinjilisti, lazima haya mambo saba wahakikishe wanayafanya. La kwanza nimesema tu jiandae. Nifuateni nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Sikia, huwezi kuwaambia watu wamfuate Yesu wakati wewe humfuati Yesu. Maandalio yako makubwa ni kujihakikishia ya kwamba wewe unamfuata nani? Yesu. Acha habari za kwamba unajua mtu anaweza akawa anahubiri tu, yeye ni mwongo, yeye ni mzinzi, lakini ukaona miujiza inatokea. Tukaona watu wameokoka. Acha habari hizo za Abnuasi. Mfuate Yesu Kristo wewe. Paulo anasema nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Kwa hivyo huwezi ukaenda Boko Dar es Salaam, huwezi ukaenda Bahi Dodoma, ukasimama kule Kyela Mbeya, unataka watu waje kwa Yesu, wamfuate Yesu wakati wewe mwenyewe humfuati Yesu. Hakutakuwa na matokeo. Kwa sababu wakati unaongea na mtu huyo, mimi nakwambia kuna Roho Mtakatifu na kuna roho za mashetani. Yule tu unayemwambia ataletewa tu mawazo ya shetani kwamba yeye mwenyewe, yani kutakuwa na ukuta ile ambayo Biblia inasema Roho Mtakatifu atamshuhudia mtu, haitakuwepo kila wakati. Elekeza moyo wako kwa Yesu. Pengine sasa hata kama una mienendo ambayo sio mizuri, kabla ya kusimama kwenda kuhubiri Injili, fanya hata toba kabisa. Sio tu hata peke yako. Nenda mtu wa Mungu aweke, atengeneze kati yako na Mungu. Kumbuka, Injili ni vita. Unaenda kuwatoa watu kwenye mauti, unawapa uzima. Shetani anataka wakae kwenye mauti, wewe unataka wakae kwenye uzima. Kwa hiyo una vita. Kama una vita, lazima wewe mwenyewe hiyo vita wewe umeishinda. Unawezaje kwenda kupigana vita ambayo wewe umeshapigwa? Au unawezaje kuambia watu watashinda vita ambayo wewe imekushinda? No. Utawezaje kuambia watu wabebe silaha ambazo wewe hauna? Ndio maana kuna pointi ya pili hapo ya kwamba mahusiano yako na Yesu, hiyo pointi ya pili nakwenda tu haraka, lazima yawe mazuri. Mahusiano yako na Yesu yawe mazuri. Yaani popote ulipo Yesu yupo. Nimetoa mfano hapa nikisema unaweza ukakutana, umepanda daladala Bunju Kariakoo na unashuhudiwa uongee na mtu umekaa naye siti moja. Umepanda Bunju, anashuka hapa Boko. Una dakika 5 tu. Dakika 5 tu. Lazima uweze kumwambia neno ambalo akishuka Boko anaenda nalo, kwa sababu ni neno linalotoka kwa Bwana. Haleluya. Kama uko vizuri na Mungu, kama unamfuata Yesu, atakupa maneno. Hautatumia akili yako, yatakuja, utajua yametoka wapi, afu yale maneno yatamkamata, kwa sababu Roho Mtakatifu anamjua yule mtu unayeongea naye.
Kama una mahusiano naye mazuri, atakupa neno. Unaweza kutolea tu hata mfano. Wewe unadhani unaongea tu kawaida ya kibinadamu, kumbe unaongelea jambo la habari ya maisha yake. Anashuka anasema, ah, huyu ni mtu wa Mungu. Neno litabaki kwake. Bwana Yesu asifiwe. Haya mawili usipokuwa nayo, utatumia nguvu nyingi za kibinadamu, utatumia akili zako. Yule unayemwambia wakati mwingine anaweza kuona hata unapoteza muda wake, kwa sababu haumgusi mahala ambapo inatakiwa. Kuna kitu ambacho Debora anataka kukisikia. Hayuko kwa Yesu, lakini kipi anataka kukisikia? Hicho kitu ni tofauti na kile ambacho Nuhu anataka kukisikia. Kama umfuati Yesu, kama una mahusiano mazuri na Yesu, ukifika kwa Debora utaongea kitu ambacho kinamhusu Jennifer. Ukifika kwa Nuhu unaongea kitu kinachomhusu Jafet. Kwa hiyo kutakuwa hakuna matokeo, au matokeo yakiwepo sio yale uliyoyatarajia. Haleluya. Mfuate Yesu, uwe na mahusiano mazuri na Roho Mtakatifu. Nimeandika hapa, mara nyingi tunaongea na watu kwa sababu injili ni kwa wale ambao hatuwafahamu. Sisi hapa tukihubiri hata tunasema umesikia injili, lakini hiyo sio injili. Si tayari tunaijua injili. Amina. Unaongea na mtu ambaye hakujui kabisa, unamvutia kitu gani? Kwa nini asimame akusikilize? Kitu gani kitamfanya masikio yake akupe muda wake? Ni lile neno la kwanza, sentensi mbili za kwanza ambazo Roho Mtakatifu anazitoa kwenye kinywa chako. Sasa ngoja nimsikilize huyu mtu. Amina. Wewe hujawahi kuona hata maofisini mtu anasema, nina kazi nyingi na nini? Ameomba tu, ameomba tu, ameomba tu, dakika moja. Akiingia akianza kuongea dakika moja, ulimpa moja, unashangaa umeendelea hata kile ulichotaka kukifanya ukifanyi tena. Unamwambia endelea tu. Endelea tu. Kwa sababu ana kitu cha kukwambia. Haleluya. Hujawahi kuona unamsimamisha mtu mnaanza kuongea alafu anatamka maneno ya hovyo, si kweli? Ni kwa sababu neno la kwanza ama maneno mawili ya kwanza, sentensi mbili za kwanza hazikumgusa. Ni za akili, sio za Bwana. Haleluya. Jambo jingine tumesema hivi, mwanadamu anataka kusikia habari njema. Kwa hivi usiwahukumu waliofungwa katika dhambi. Unajua tunaweza tukahubiri injili ya kuhukumu ndani ya kanisa, kwa sababu hao watu ambao wamemwamini Yesu na wako kanisani wataelewa tunacho waambia, na wataona tuna sababu ya kuwahukumu, wataona kuna uhalali wa kuwahukumu, wataona tuna haki wa yale ambayo tunasimama kwenye madhabahu na kuwaambia, kwa sababu tuko humu ndani, sote ni Wakristo, tumemwamini Yesu. Lakini ambao wana imani tofauti, ni Buddha, ni Wahindu, ni Waislamu, hatutawahukumu. Wao wanataka kusikia habari njema tu, habari njema tu. Haleluya. Kinachotusukuma sisi ni upendo. Ndio maana ikiwa unamfuata Yesu, ikiwa una mahusiano mazuri na Roho Mtakatifu, maana yake yuko ndani yako, anaweza kukutumia wewe kwenye kalama nyingine. Ni vizuri uende na injili ya kwamba Yesu alikufa, fuka, atarudi. Yesu anaponya. Hiyo ndio habari njema. Ni Muislamu, Yesu anaponya. Hamoni kuna watu ambao hawajali dini zao wanaenda kutafuta uponyaji mahala fulani, haijalishi anayeponya ni nani, lakini hawako kwenye hiyo imani, hawako kwenye hiyo dini, ila wanakwenda. Tena wengine wanakwenda sio hata wamwamini huyo Yesu, wanafuata mikate.
Kuna kitu anakifuata. Watu ambao hawajamwamini Yesu, wako kwenye dini nyingine, tuwaonyeshe upendo wa Yesu. Hiyo ndio injili kwao. Tuwaambie Yesu anaponya kansa. Tuwaambie hakuna haja ya kwenda kwa mganga wa kienyeji. Yesu ni zaidi ya mganga wa kienyeji. Tuwaambie kama biashara yako imekufa, itafufuka kwa sababu Yesu alifufuka. Haleluya. Kwa watu wengine hao Mabuddha, Mahindu, Waislamu, usiende kusema kumhukumu mtu kwa sababu ni mlevi ama ni mwongo ama ni nini. Kwa sababu ukimwambia mtu kitu ambacho kimemshinda haumsaidii. Lakini unaweza ukamwambia kwamba Yesu anapenda walevi, Yesu anapenda wachawi. Kuna mchawi mmoja anaitwa Simoni Efeso aliokoka. Kuna kahaba mmoja anaitwa Rahabu, yuko kwenye ukoo wa Yesu. Hizo ni habari njema. Amina. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Yaani ni rahisi mtu kumwamini Yesu unapomwambia wewe ni kahaba usijali. Ngoja nikwambie habari za kahaba mmoja anaitwa Rahabu. Ameandikwa katika kitabu cha Mathayo sura ya kwanza. Kianza mstari wa kwanza, aliokoka na yeye yuko katika ukoo wa Yesu, na wewe inawezekana. Ni tofauti na kwambia wewe ni kahaba, na kwambia utakuwa mkaa, jehanamu utakuwa mkaa. Unaongea na mtu yule yule, lakini ili aje kwa Yesu, kwa sababu sio wa imani yetu, ni Muhindu, ni Buddha, ni Muislamu. Ukimwambia utakuwa mkaa, mkaa, funza wakule hawafi, utaungua. Haleluya. Hatumwamini Yesu kwa sababu tutaungua. Tunamwamini Yesu kwa sababu tunampenda. Haleluya. Kitu kikubwa ni upendo. Kuna mtu ananielewa? Kwa tukienda mtaani huko kwa watu ambao haumo ndani, usiwahukumu. Chukua sehemu za Biblia ambazo zitawavuta, uambie hiyo ndio kazi ya Yesu. Kama biashara yako ilikufa, itafufuka kwa sababu Yesu alifufuka. Kama kuna magonjwa, habari njema ni kwamba jina la Yesu ama damu ya Yesu ina mamlaka juu ya hilo. Haleluya. Hivi mnajua kuna watu wanaokoka kwa sababu wameponywa magonjwa? Kuna mtu anabadilika kutoka Muislamu kuwa Mkristo kwa sababu amepona pressure. Kwa sababu alikuwa na uvimbe, uvimbe ukaondoka. Mnajua hiyo? Ameenda kwenye maombi akaombewa, anasema tokea leo nampokea Yesu. Haleluya. Jambo jingine, sisi ni wanadamu. Wale ambao tunafuata kuwahubiri Injili wanaweza wakawa wamewekewa roho fulani na shetani. Unajua tunapopanga kwamba tufunge na kuomba siku tatu, baada ya siku tatu tutakwenda kuhubiri Injili, ama ni mkutano wa Injili, ama ni nyumba kwa nyumba, ama ni sokoni, kokote pale. Na shetani kule naye anajipanga. Kwa hivyo unashangaa unaenda kwa watu, unaanza kuongea na mtu anakukasirikia, si ndio? Anakujibu vibaya. Hapo ni shetani naye amejipanga akuzuie. Katika Injili usibishane. Hujatumwa kubishana. Biblia inasema katika Matendo 1:8 ya kwamba tukisha kupokea nguvu tutakuwa mashahidi. Amina. Tutakuwa mashahidi. Tumeagizwa kuwa mashahidi wa Yesu Kristo, sio kubishana. Na nimejitahidi kuandika kwa ufupi hapo ya kwamba ukiingia kwenye mabishano unaweza kushindwa, kwa sababu wapo watu wanaweza wakawa wanajua kuliko wewe. Yaani mtu anaweza akawa ni wa dini nyingine, hiyo Biblia unayotaka kwenda kumwambia Ameisoma, anaijua kuliko wewe. Sasa akakupeleka mahala ambako hata hujawahi kufungua. Mwisho anasema mzee, siku nyingine mzee.